Na namna ambavyo wametengeneza ile jezi ndo akili kubwa inatakiwa iwe vile, utoe kitu ambacho mtandao utashtuka wenyewe. Hey, hasa lile box ukiliangalia vizuri lile, kuna watu wanatakiwa waingizwe mule. Wewe unafikiri box limetengenezwa vivi?
Ile box la watu wa kuingia.
Lile lina vitu, umeelewa? Lile lina maana. Hey, lile lina maana kutengeneza vile, lile lina maana.
Captain Kizinga, mambo vipi?
Bana poa vipi ndugu yangu?
Uko vizuri kabisa.
Shukuru Mungu niko salama salmini, alhamdulillah.
Bwana we, uzi mpya umetoka wa Young Africans lakini bado wewe umevaa uzi wa kitambo.
Ya ni kweli uzi umetoka. Tunashukuru na tuwapongeze. Uzi mzuri, safi. Safari unaona kabisa kola iko vizuri, safi, uzi mzuri.
Uzi mzuri.
Ya uzi mzuri, wapongeze sana, tuwapongeze.
Tuanzia na uzi wa nyumbani kwenye michuano ya kimataifa. Unauonaje kwanza muonekano wake na mvuto?
Ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu ukiangalia umekuwa tofauti na uzi ambao tulikuwa tumeuzoea. Yes, kwa sasa hivi wametuletea vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Kiasi kwamba huu ni ubunifu. Na uzuri ni kwamba ukiangalia katika jezi ya Dar es Salaam Young Africans au rangi halisi ya timu yetu inatupa fursa ya kuweka muonekano tofauti tofauti. Kwa unaweza ukaona muonekano ule ambao kiasi kwamba watu wanazungumza mengi, umeona bana, mtu anakuambia sijui nini ile ploni mama ntilie, vyovyote utakavyo kuiweka wewe weka. Lakini ule ni ubunifu wa hali ya juu ambao unakuonyesha kabisa jezi iko namna gani. Yes, kwa niwapongeze wametengeneza jezi mzuri.
Tuanzie na ile jezi ya nyumbani. Jezi ya nyumbani imeonekana ina rangi kama mchanganyiko wa rangi tatu kama mbili hivi. Kwa namna ulivyoona kuchanganya zile rangi inaakisi nini kwa Young Africans?
Ya, ndio maana unaambiwa unapokuwa una matumizi ya rangi nyingi tofauti inaweza kukutengenezea rangi tofauti na kukuwekea radha. Unaweza ukaona jezi ile imetiwa nakshi ya kijani, kuna njano kwa mbali, kuna nini. Yaani safi, unaona kabisa kola imekaa vizuri. Yaani ni form 6 fulani hivi amazing kwa watu ambao watu kama sisi ukitinga ile, unyama. Unyama.
Kwa wewe Captain Kizinga, kama influencers mnapata bahati ya kuziona kabla na mnapata bahati ya kuwa nazo. Vipi kuhusu quality ya jezi hiyo?
Kwanza niseme kitu kimoja, nikuhakikishie kwamba miongoni mwa timu ambazo na taasisi ambazo zinafanya kazi kwa uweledi na kwa usiri sana ni pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Asikudanganye influencer yoyote kwamba alibahatika kuiona. Sio yeye tu influencer, hata wafanyakazi wa taasisi ndani mule ambao ni wafanyakazi wa ndani, achana na sisi ambao ni ma-influencer, wafanyakazi wa taasisi ndani waajiliwa, wale kubahatika kuiona ile jezi ni ngumu, hakuna. Kwa hiyo katika kipengele hicho, katika kitengo hicho tuwapongeze sana. Kumekuwa na usiri wa hali ya juu, jezi inatoka ni surprise. Kwa wapo ambao walikuwa wanajua kwa sababu ya kitengo kuwa ndani ya kitengo, umeelewa? Lakini pamoja na kujua kwao wamekuwa ni wasiri. Kwa sisi hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa anajua kwamba jezi iko namna gani. Ni surprise tu tumefanyiwa kama walivyoona Watanzania wengine.
Kwa hiyo haikuvuja.
Haiwezi kuvuja. Yaani miongoni mwa timu ambazo haziwezi kuvujisha vitu ni pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans usifananishe na timu zingine ndogo ndogo. Haiwezi kabisa hata siku moja. Ndio maana unaona inapotoka jezi ni ngumu mtu yeyote kujua kwamba jezi ya Yanga ikoje. Yeah.
Tuhamie kwenye jezi ya ugenini ambayo itatumika kwenye michezo ya ugenini. Ile jezi bwana imeshaanza kuzua maneno, ishaanza kuzua mijadala huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwenye hili eneo mmefeli. Kwa upande wako Kizinga, wewe umeona nini?
Hatujawahi kutengeneza kitu majirani wakasema tumefaulu. Kwa hiyo maneno hayo tuliyategemea. Ndio maana nasema niwapongeze viongozi, niwapongeze wale walioandaa hii jezi kwa sababu wameweka kitu tofauti, kitu ambacho lazima mtu aseme. Umeelewa? Lakini pia kitu kingine ni Tanzania tu pekee ndo nchi ambayo ukitoa biashara yako watu wanainunua, lakini watu wengine wanaiponda. Hujawahi kuona Man United anatoa jezi, jezi inapundamilia, lakini nani ambaye ameidoubt kwamba jezi ya Man U msimu huu mbaya? Hakuna. Yaani mtu hata utoe jezi uweke fuvu pale, yaani hata uweke kitu gani, lakini mashabiki wenye timu yao wananunua jezi kwa wingi. Mtu anajipanga kwa ajili ya jezi, mtu anaandaa fedha nyingi takriban milioni kununua jezi, lakini wewe shilingi 50,000 unaanza kuwaza hapa ninunue, na mbona naona mtandaoni wanaiponda. Shauri yako, kwa unafikiri jezi itakaa? Yanga na wanachama wangapi na mashabiki wangapi? Wengi, takriban milioni kadhaa, lakini jezi wananunua. Yaani wewe tu Ili mradi mtu aonekane amevaa jezi nzuri. Wewe ukiona mbaya shauri yako, kwani tunakulazimisha uipende? Hey, wewe uone ilivyotolewa safari ya bure pale kuingia kiwanjani bure. Wale wajazana mule watu gani? Silikuwa Yanga pamoja na watu wa Simba na watu wa vilabu vingine. Lakini leo hii wanajifanya kwenye media. Jamani sisi kutokana na hii mechi itakuwa ni bure, wamepangana pangana huko. Wameandaana vikosi, Ahmed Ally amewaandaa watu wake, bana nikisema bure mkatae. Yaani hiyo sifanya unajitekenya mwenyewe. Yaani unajitekenya mwenyewe afu unakataa mwenyewe, unacheka mwenyewe. Sasa sisi huko tushatoka, tunafurahi tu kuona tunafanya kitu na wewe unakiiga.
Sio kwamba ile ilikuwa surprise.
Hapana, hakuna surprise. Dar es Salaam Young Africans ina utamaduni wake. Utamaduni wa wewe sio wangu mimi. Umeelewa? Utamaduni wa Simba sio wa Yanga. Yanga ina utamaduni wake, Yanga ina dunia yake. Swala la kiingilio cha bure haijaanza leo, imeanza tangu enzi za kina Manji huko. Kwa hiyo hapa ni njia tu, ni mwendelezo. Kwa wewe linapokuja jambo la Yanga unaanza kujitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe. Sisi tunakuona Baba Mansura, yani mtu ambaye huna kitu. Si umeelewa? Yeah.
Tuhamie kwenye jezi ya third kit, jezi ya tatu ile. Ile jezi bwana ina ubunifu wa aina wa tofauti sana kutofautisha na nyingine. Cha kwanza ina maandishi ambayo yameandikwa Yanga, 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 Yanga. Kama utakuwa umeona vizuri Captain Kizinga, kwa ubunifu ule unaweza ukasema nini kwa management ambayo imehusika kutengeneza jezi hizo?
Ndio maana niseme niwapongeze sana. Kwa sababu ukiangalia namna ya ubunifu uliofanyika. Yaani Yanga imekuwa mara nyingi sana kwenye eneo la ubunifu wa jezi, wanaweka vitu tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiangalia hivi unaona kabisa. Yaani amazing, yani ubunifu, yani unawapa unaona watu wamekaa chini wakatengeneza kitu wakabuni. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza kwa sababu ya kuendelea kubuni vitu tofauti. Unaweza ukaona kwenye jezi ya ligi tumeona ubunifu uliofanyika ulikuwa una maana kabisa. Kwamba machi kadhaa, machi 8 watu walisepa, na unaona kabisa pale kuna eneo watu wamesepa. Hii neno Yanga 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 ni asili, ni timu yetu. Umeelewa? Huwezi kuona timu zingine zina vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ubunifu wa hali ya juu. Umeelewa? Ni ubunifu wa hali ya juu sana, mimi niwapongeze.
Kama ukilinganisha na Simba na wenyewe walionyesha alama kama ya fuvu fulani hivi, na huku tumeona Yanga, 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 Yanga. Ni maeneo hayo hayo ya ubunifu wa namna hiyo?
Kwani wao tayari jezi zao zimetoka?
Hapana, nazungumzia ya msimu.
Haya msimu. Yaani namna ambavyo wao walibuni, yule mwekezaji au mtengeneza jezi aliona aje na ubunifu ule pale. Umeelewa? Amekuja na ubunifu ule pale kwa lengo la kuhakikisha wenye timu yao wanaipenda jezi. Kwa sawa tu, ni vile ambavyo mtu utakavyokuwa wewe umejiweka sawa, umejipanga. Umeelewa? Yeye aliweka fuvu, watu wakawa wazawaza hapa, vipi tuondoke na ile fuvu? Unaweza ukaona watu walivyokataa, lakini baadaye wakashawishiwa sana. Wakajitahidi sana kupushi, peleka watu mikoani huko kwenda kuhamasisha kitu ambacho hakijawahi kutokea. Unaweza ukaona watu namna gani walivyofeli, wanaamua kutafuta watu, umeelewa bana? Na unaona miongoni mwa watu ambao walikuwa wamefanya kazi kubwa sana ni pamoja na Dr. Mo. Dr. Mo amefanya kazi kubwa sana kuwa promote kwenye swala la jezi na kupeleka vitu. Mmoja kati ya watu ambao wana elimu. Umeelewa bana? Lakini alikutana na kigingi cha watu ambao wana tamaa ya fedha, wakalamba mzigo fedha ambazo wangetakiwa wapate wale makanjanja wakina Dosa, wakina Mandala, umeelewa? Kwa Dr. Mohamed alijitahidi kuwatetea mainfluencer wa Simba, wakina Dosa, wakina Mandala, wakina Kisugu ili wapate dili kwa ajili ya kwenda mikoani. Lakini ngoma ikawa, sio, umeelewa? Yeah.
Katika jezi hizi tatu Captain Kizinga, ni ipi ambayo kwako unaona ni nzuri kuliko nyingine, ama unaweza ukasema ni inaonekana ina mvuto kuliko nyingine?
Sasa jezi zote kali. Jezi zote kali.
Zote kali.
Hey.
Ipi kwako sasa unasema hii babu kubwa?
Bwana ile nyeusi hatari.
Yanga, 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 Yanga imetapakaa.
Ile hatari. Yaani ile ukiwa kwa mbali unaona kama ina miale inachoma hivi. Yaani kama unapigwa shoti. Sababu ukisogea hivi kila unaposogea ndo utamu unakuja. Ukisogea unaifuata hivi. Yaani kama unaona ina sasa zile Yanga Yanga zile zinakuwa zinakuvutia. Ubunifu mkubwa sana wamefanya. Safi sana.
Inaonekana imechukua sana nafasi kwenye mitandao ya kijamii.
Na namna ambavyo wametengeneza ile jezi ndo akili kubwa inatakiwa iwe vile, utoe kitu ambacho mtandao utashtuka wenyewe. Hey, hasa lile box ukiliangalia vizuri lile, kuna watu wanatakiwa waingizwe mule. Wewe unafikiri box limetengenezwa vipi?
Ile box la watu wa kuingia.
Lile lina vitu, umeelewa? Lile lina maana. Hey, lile lina maana kutengeneza vile, lile lina maana.
Na wanaosema ni box la maoni.
Box la maoni. Nani alisema hivyo?
Kwenye mitandao ya kijamii wanasema hivyo, hili ni box la maoni.
Waswahili kutoka Kigoma wanasema mwaka ngala bese, mwaka ngala nzambe kibebesa. Sio, umeelewa? Mwaka ngala nzambe kibebesa. Yaani hao ni Waswahili kutoka Kigoma. Umeelewa? Sasa hao wana maana, wanakufundisha kitu. Kwa hiyo wewe ambaye utabeza utasema sijui boksi la sanduku la maoni, shauri yako. Lakini ukweli ni kwamba kitu kimetoka kiko vizuri. Kwa hiyo kama unaona ni sanduku nawe ingia.